Stendi. Alikuwa anacheza stendi yule nani Atanas Patrick yule.
Atanas Patrick.
Alicheza Mwadui, akaja Simba.
Na kumbe namkumbuka alikuwa anacheza
Na mbao kacheza Winga au striker, si, alikujaga Simba.
kama winga hivi fulani. Nishamkumbuka.
Wa Shinyanga yule. Yule alikuja Simba, alipokuja Simba akati anatoka kule, sio alikuwa Mwadui, si mbao mpaka asajiliwa Simba. Alifunga sana huko alipotoka. Alikuwa mwanangu sana yule jamaa sana. Mwanangu kinoma mpaka kesho ndio tukikutana, kwa sababu alivyokuwa amekuja Simba na kwa anakaa pale Sinza Shekilango. Mimi nilikuwa daily lazima niingie mtaani kwake. Kwa sababu najua mwanangu amekuja yuko sehemu fulani. Kwa hiyo mimi afu mshikaji wangu na najua kabisa. Kwa hiyo ilikuwa lazima mimi. Kwa yule jamaa alikuwa na magazeti, alikuwa mwanzo anamwandika vizuri. Alikuwa ananunua yale. Sijui unaelewa. Si unajua stories zinaandikwa vizuri. Kwa hiyo unanunua unasoma, yani ili unajua kabisa hapa kweli kuna kitu kizuri nimekifanya.
Unanunua unasoma, yani unaliweka ndani.
Kadri siku zinavyozidi kwenda Simba kuna kama mechi 3 4 ya kucheza zile kabisa. Kuna nadhani ni mwanadada, si gazeti gani sikumbuki. Unajua ule ukurasa wa kati ule huku na huku alijaa yeye pale. Alafu sio kwa mazuri. Si unaelewa? Yaani kwa ile mieyusho yani. Alafu kichwa cha habari pale juu kakaa pale katamba pale. Sijui nini nini nini. Sasa mimi siku nimeenda nikakutana lile gazeti nikamwambia huyu nani anaandika? Yule mmoja hivi dem msenge sana, au sijui unajua ile matusi nini. Nikamwambia sikiliza mwanangu. Mimi sema nilichelewa tu kukwambia na kukustua. Hao watu ndo wako hivyo.
Usiwaamini.
Mimi hapa nimemwambia sababu mimi ndo nilimwambia mimi kuna watu washawahi kwenda kushtaki kwamba mimi na walingia sitaki kuwapa habari. Wewe unajua hicho kitu? Sijui, nikamwambia mimi ndo inanikuta. Ila sio kwamba sitaki kuwapa habari.
Mkapiana kabisa.
Nikamwambia sio kwamba sitaki kuwapa habari. Sio kwamba sitaki. Mimi siwezi kukataa kuwapa habari, ila isipokuwa nitawapa habari leo nzuri, lakini itafika hatua wao wataniandika mimi vibaya, nitaweza kuvumilia? Ndio hichi ambacho wewe kimefanyaje? Kimekukuta. Wewe naamini ulikuwa unawapa habari ushirikiano vizuri tu. Lakini sasa hivi hawafanyaje? Vumilia, alafu achana na hizo pigo. Ila wewe unachotakiwa kukifanya sasa hivi, focus sana kwenye kazi yako. Wewe twende tu tufanye kazi, maisha yaendelee. Akaniambia, yani mwanangu sasa hivi si noma hivi sasa kama ndo watu wote yani magazeti yanauzwa sehemu ngapi? Nikamwambia haya yote yaliokuwa hapa juu ya meza si ya kwako? Si upo humo? Walikuwa wanakuandikaje? Kwa mazuri. Tanzania nzima walikuwa wanasoma kwamba wewe umefanya kitu Leo wamekuandika kwa mabaya, ina maana jua kabisa Tanzania nzima mpaka ndugu zako nyumbani wamefanyaje?
kizuri. Wamekusoma.
Wamekusoma. Kwa hiyo wewe hapo ndo unatakiwa sasa uinue akili, yani akili yako sasa ifanye kazi kwamba umekuja kufanya nini? Kazi. Usijali kuhusu hivi vitu. Alafu hivi vitu wewe usiviweke sana akilini. Achana kununua magazeti, wewe sio mchezaji wa magazeti. Sio unaelewa? Nikamwambia wewe fanya tu shughuli. Basi. Nikamwambia baridi mwanangu, nikamwambia twenzetu tukatafute kwanza chakula nje huko.
Shiza. Goli ambalo la thamani, goli la dhahabu, kichuya kona lilikupa faida kuu mbili ambazo mimi nazifahamu. Kwa maana lile jina umaarufu watu wakaliimba kabisa kichuya kona, na watu wengine mpaka leo wanakuita hivyo. Lakini pia lilikupa kwa maana ya thamani milioni 10 taslim. Usile unakumbuka labda ulifanyia nini?
Milioni 10.
Milioni 10.
Nilipata zile zaidi ya, nilipata kama milioni 40 babu.
Mimi najua 10 zile haraka haraka.
Nilipata hela pale babu, nimepigwa hela nyingi.
Kichuya kona. Sasa milioni 40 kichuya kwa maisha yetu Morogoro tunajenga.
Mimi sitaki kujenga bwana.
Yaani ukiacha zile ulifanyia nini milioni?
Sitaki kujenga mimi. Babu, mtoto wa kiume anafundishwa hela kutumia.
Zilikuwa nyingi mzee wangu. Hapo unazipata ile ta mchanganuo mara kwenye miamala wengine hivi.
Mtu afundishwi, sasa hiyo so yani ile umeona hizi hela yani ile siku pale. Pale siku nimetoka pale na hela yani nilivyozichukua. Alafu kuna mjomba kuna kwa mwanangu mmoja kama Mwarabu, yeye si Mwarabu, si Muhindi, si Mzungu yule. Nashindwa kuwatofautisha. Nikutana naye chooni, yani huko watu wanashangilia ile unajua mwe dressing room watu wanapiga yowe. Alafu hapo mimi nina kile unajua kile kibegi kile kikapu chao kile cha magoli kile. Kile Ijaza kile babu miela kibao mule nyekundu nyekundu hizi huyu zakaki hizi 2000 mbili hizi shilingi 500 500 ni hivi babu.
Kapu la magoli.
Hata nilizunguka taifa nzima ile yale majukwaa ya Simba.
No.
Kwa watu wakawa wanazitupa, unaona kwenye hizi nani hizi truck hizi za huku chini ukiingia hapa.
Kama nani nilitembea mule mimi kwanza mpaka yani unaona wale washabiki wa Simba wanavokaa, nilianza vile nilipita mule na wale scout wale wanaolinda uwanja. Wale scout kazi yao wanaokota watia kwenye kapu. Alafu nikakutana na huyo mwamba chooni, katoa burungutu la dola mwanangu hivi.
No.
Makiano. Yaani yeye ajali.
Nilifurahisha sana. Kichuya, yani mtu
Yaani anakatoa unajua dola hizo nimeshasahau babu.
dola zilikuwa kama ngapi sasa?
Dola hizo unajua mdogo wangu. Alafu kesho nakupigia.
Simu.
Sawa ndio hivyo. Si unajua babu.
Kwenye matumizi ndio ukumbuki na utaki kupangiwa.
Mimi sipangiwi babu kwenye hela ambayo naitafuta usinipangie. Yaani hata nikienda kufanya chochote wewe ya kwangu.
Umemisi nini sasa hivi tuseme labda kwa timu yako zamani Simba Sports Club, kitu ambacho umekimiss?
Kumisi. Labda ni wanangu wale ambao nilikuwaga nao ile, si unajua upendo amani, yani ile ambao sasa hivi iko JKT. Yaani ile love ile ilikuwa Simba JKT hapa.
Iko JKT. Kijana wako Zimbwe Junior.
Huyo yani huyo ukiachilia tu huo uwana si kwenye boli, mshikaji wangu sana. Toka zamani yani mimi hujua naye kitambo.
Anakuweza sana.
Mimi ndo namuweza sasa.
Si ndio nasema anakuweza sana na yeye.
Yeye ananiweza ila mimi ndo na kwa sababu mimi yeye atafanya vingi, kingi kifanya kimoja tu. Nimeua kila kitu.
Kuna tukio gani ambalo la udogoni, kwa sababu yule mmeanza kucheza kitambo yule?
Sana.
Tukio ambalo alikujua, kwa sababu yule alikujua na imani unafanya mabaya yako yule Shiza wa moto.
Shabalala tumejuana tuko under 17 ya yule kocha Jacobo yule na Kim kipindi hicho. Natoka Morogoro nanyolea hapo unaona hapa.
Ndio anakutanyaga unanyolea hapa na yeye alikuwa mweusi si nini?
Na yeye alikuwa mweusi sana afu mimi nanyolea hapa. Oh, Shaba sasa tukikutana wewe unanyoa, anambia sasa mimi nanyolea hapa lakini wewe mwanangu wewe ni Mtanzania kweli au Burundi? Wewe mbona mimi nashindwa kukuelewa? Basi mpaka kesho yani nashindwa kumuelewa ni mtu wa wapi. Kwa sababu sijui yule mtu wa wapi kwa kweli. Shaba wewe mweusi sana na wewe.
Lakini unamzungumzia vipi? Ameweza kumaintain kwa muda mrefu klabu kama Simba Sports Club, alafu watu kingine wanasema bwana wanamshangaga aumii.
Yule ni aina ya maisha ambayo anaishi. Unajua kuna maisha ambayo wewe mwenyewe ukijiwekea vile unavyotaka kuishi. Hata mimi toka nimeanza kucheza mimi sijawahi kupata injury ikanifanya nimekaa nje. Mpaka leo.
Kabisa.
Sijawahi. Yaani maisha yangu yote. Yaani mimi ukiniona nimekaa nje, ukiona hivyo tu mwalimu hajaamua kunitumia kwenye hizo mechi, lakini sio eti nimekaa nje kwa sababu eti ninaumwa au nimeumia. Si kiwanjani nimeumia, yani nimetoka si miezi miwili. Kwa nini sana naumia?
Yeye ina maisha gani?
Yaani vile ambavyo yeye amejiwekea kuishi. Labda unajua mpira nao una principles zake. Inawezekana anazifuata kwa wakati kabisa. Ndio maana unakuta yote hayo ndio maana unaona hayo yote unakuta anayafanya kwa wakati, sababu mpira bwana una njia zake. Inawezekana yeye anazifuatilia kwa ufasaha kabisa. Lakini hapo Waswahili waja walivyokuwa na nongo, oh, mchawi, sio mchawi mpira mimi si ujue uchawi ndio hivi ni vitu ambavyo tunaviamini. Lakini tusiviweke sana akilini kwa sababu imani ndio inaponya. Wewe ukisema bwana mimi nitafanikiwa kwa uchawi, ukiufanya utafanikiwa, sawa. Lakini pia ukiamini kwamba Mungu ndo wa kila kitu. Na mimi naamini kwa Mungu kwa sababu Mungu yeye ndo anafanyaje? Mganga anasema tumuombe Mungu. Kwa hiyo sema tu yeye tunasema amepewa tena kipawa hiko cha kusema amepewa karama ya yeye inawezekana ikawa inafika kwa haraka, lakini sitaki kuamini hivyo. Mimi naamini kwamba tumuombe Mungu, ina maana hata yeye anamuomba Mungu. Kwa hata wewe ukiweka imani Mungu, mimi yani yule Shaba, mimi nimekuta Simba, nimemkuta vile ambavyo alivyokuwa anaishi. Yaani kama anaendelea kuishi hivyo, yule bado sana kwenye boli. Labda hiyo hizi timu kubwa wana ile kumchoka mtu. Labda aseme tumechoka, lakini sio kwa uwezo. Lakini ukiniambia kwa uwezo, sio yule Shaba, hata Kapombe bado sana wale Simba sana. Hawa mafurubeki ambao wanaenda pale wazuri sana, lakini bado wanatakiwa wachukue vile vya yule jamaa. Wewe mimi leo usiniambie Kapombe mtu mzima au Shaba mtu mzima, sio watu wazima, ila wamecheza muda mrefu. Kwa kama kucheza muda mrefu inawezekana tu mwili ukawa umefanyaje, umechoka tu kidogo, ila sio uwezo umeshuka. Shomari hajawahi kushuka uwezo wala kiwango. Watu tu wanapiga kelele, ukashuka kiwango, una pale hamna fullback asopitwa duniani. Ila tu inategemea
Watu wengi hawajui mpira.
mimi mshikaji, mimi muumini sana wa vitu ya Mimi mtu akiwa anajua mpira afu mtu mwingine anakuja anamsema ovyo yani. Mimi nakaaga tu naangalia afu naona. Ndio maana mimi muda mwingine sitaki kujihusisha sana na mambo si media media. Ndio maana mimi nikitoka hapa kiwanjani nikirudi home, nipo kwenye PS na wauni, sio wachezaji wa mpira ujue. Masela ambao hawafanyi kazi za mpira ndio wanangu. Hapo hatuzungumzii mpira, hatuzungumzii chochote. Tunacheza PS ya mpira ila hatuzungumzii mpira. Tunacheza PS, anafungwa anatoka, anaingia mwingine, maisha yanaendelea. Kwa sababu hiyo, kwa sababu unaweza kukaa kijiwe cha mpira tukaanza kuongea tena mpira. Sasa mimi sio mnafiki. Utamsema mwanangu afu unaona huyu unamsema mbona yuko tofauti, tutagombana. Afu mimi hicho kitu ndo sikiwezi.
Masongi bado unakumbuka yale? Masongi yako songi gani bwana unalio kuna lile la J Combat lile.
Mimi sasa hivi nimesahau kwa sababu sio mtaalamu sana wa muziki hiyo. Mimi nishasahau sana singeli kitambo sana.
Sasa hivi magoma gani unayokubali?
Sina goma lolote na mimi muziki yote naikubali ila sio sijaweka sana muziki. Mimi sasa hivi ni yaani umeona mimi napenda PS kinoma, so space support bado.
Wewe ni poti. Eh? Bado ulienda sio uliweza kipindi kile umenyoa upala ujue.
Nimeenda ndio nimenyoa upara lakini sio mimi sio mwanajeshi. Mimi bado sijawa mwanajeshi.
Lakini inshallah
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akipanga, akiamua niwe nitakuwa.
kwa fani yako ya mechanics yao
Mimi makanika yeye najua.
ushasahau.
Mimi sasa kama nitaenda jeshi na maana kilichonipeleka sio ni boli.
Boli.
Kwa hiyo bado mimi naishi kwenye boli.
Sasa nikajua utapelekwa na boli lakini una taaluma nyingine, yaani unaweza ukawa unajiswitch.
Mimi naishi kwenye mpira tu. Yaani nikitoka kwenye mpira nikiacha mpira kama sitaki mpira ndo naenda kulima. Tofauti na hapo
Kwa hiyo ukiacha mpira unakuwa kocha, unakuwa mchambuzi.
mimi sitaki vyote vyote. Kwa sababu mimi swala la kuchambua siwezi. Uchambuzi si ndio huo, unaweza ukachambua kitu ambacho hata kama sio cha kweli wewe utataka watu ukiwe cha kweli. Wewe utataka mimi nimchambue mchezaji ambaye amefanya kitu labda ni siku hiyo tu imetokea, utataka nimseme vibaya ili nimpoteze moja kwa moja huyo mchezaji. Wachezaji wengine mentality zao ndogo, kimsema tu kidogo yani ndio umefanya. Umeua kila kitu. Yaani wapo ambao wanaweza kama Shaba, Kapombe, yani watu ambao wao watu ninasemea hivyo kwa sababu kuna kipindi wameandamwa sana. Lakini umeona wameteteleka.
Wapoteza.
Akili zao zimeshakomaa, ila wengine watoto nani tu kidogo.
Umempoteza.
Yaani umempoteza. Yaani ina maana ukimpoteza sasa hujampoteza yeye, umepoteza watu kibao huko nyuma huku. Wengi. Mimi ndo maana uchambuzi mimi sitaki bwana, hata kama ukocha sijui kama nitakuwa sijui, sina hakika. Sababu ya mbeleni siyajui, ila sijui, sina hakika.
Bana, shukrani sana.
Asante sana.